Dear Amani, happy birthday to you.
Asanteni, asanteni sana rafiki zangu. Kusema ukweli, mmependezesha sana siku yangu. Nimefurahi sana na natamani nyote muwe na furaha kama hii kila siku.
Wow, miwani mizuri Amani.
Asante Kibena.
Sawa Amani, endelea kufungua hizo zawadi. Labda tutapata ninayoipenda.
Koba, umechoka? Yalikuwa maboksi 11 ya zawadi.
Na maboksi 10 yameshafunguliwa na bado sijapata kitu ninachokipenda.
Unachokipenda? Hii sio siku yako ya kuzaliwa Koba.
Zawadi hii imetoka kwa rafiki yangu Zuri. Nilikutana naye kwenye kambi ya muziki niliyoenda kipindi kile. Mnakumbuka?
Tunakumbuka Amani. Fungua.
Hiki ni nini?
Ni mdoli wa jogoo. Nadhani ni kifaa cha kubebea funguo kilichotengenezwa kufanana na jogoo.
Ni mdoli tu.
Ni cheni. Unaona, unaweza kuvaa kama hivi.
Inaonekana ni kitu ambacho sikihitaji. Kwa hiyo hata sitaki kujua ni nini.
Kumbuka, sio siku yako ya kuzaliwa Koba. Amani, umesema ni cheni, sio?
Sina uhakika.
Kifanye kuwa kitu chochote. Kama unataka kiwe cheni, ivae. Kama unataka kiwe kifaa cha kubebea funguo, sawa. Au kitupe mbali na usahau kabisa kama uliwahi kupokea zawadi isiyoeleweka kama hii.
Hapana, siwezi kufanya hivyo Koba. Hiyo sio heshima, na heshima ni utu. Naamini Zuri ametumia muda mwingi kuniandalia zawadi hii. Nikitupa itakuwa ni sawa kutoheshimu urafiki wetu.
Sasa utafanya nini?
Kwa kweli sijui.
Vipi ukimpigia na kumuuliza?
Ndiyo, hilo ni wazo zuri sana. Ngoja niombe simu kwa mama. Hello Zuri.
Hello Amani, happy birthday.
Asante, na asante kwa zawadi.
Karibu. Uliipenda?
Ndiyo, lakini nina swali.
Swali?
Ndiyo, hiki ni kitu gani Zuri?
Nilijua tu lazima utaniuliza. Hiyo sio zawadi, ni fumbo. Na nataka ulifumbue kabla ya saa 12 jioni kwa kuniambia hiko ni kitu gani. Ukipatia, nitakutumia zawadi ya ukweli niliyokuandalia. Na ukikosea, sema kwa heri. Kwa hii zawadi nzuri zaidi kati ya zote nilizowahi kuwapa rafiki zangu kwenye siku zao za kuzaliwa.
Fumbo, usijali. Mtihani wako nimeukubali.
Sawa, kila la heri.
Mmemsikia alichokisema?
Ndiyo, kwa hiyo utaanzia wapi?
Bado sijajua pa kuanzia Kibena. Nina uhakika nitafumbua fumbo lake kabla ya saa 12.
Unaweza kumuuliza mama yako.
Kweli, hilo ni wazo zuri. Mama, eti unaweza kuniambia hiki ni kitu gani?
Sina uhakika, lakini kinaonekana kimetengenezwa kwa kutumia pembe ya ng'ombe.
Pembe ya ng'ombe? Kama Mzee Kigo angekuwa hajasafiri, tungeenda kumuuliza. Anafahamu mengi sana kuhusu wanyama. Lazima tungepata jibu.
Vipi kama tukimuuliza mtu mwingine, mtu mwenye utaalamu kwenye masuala ya ufugaji kama Mzee Kigo?
Ni nani huyo?
Anti Mema anajua vitu vingi sana kuhusu wanyama. Anti Mema,
Ingia. Niko huku.
Du,
hayo mayai ni mengi Anti Mema. Unafanya nini? Mbona unayaweka kabatini?
Hili sio kabati Kibena, ni jokofu. Sio kila kitu ambacho kina umbo la kabati ni kabati.
Na sio kila kitu ambacho kina umbo la box na kimetengenezwa kwa vyuma ni jokofu Koba.
Karibuni watoto.
Asante Anti Mema. Unafanya nini?
Na hili ni kabati au jokofu? Hili ni kabati au ni jokofu? Na kama sio, kumbe ni nini?
Mama Kuku, elezea.
Ni kitamizi, kinafanya yangu kazi, kinatamia mayai ili kuyatotoa.
Hivyo kitamizi kinafanya kazi ya Mama Kuku.
Ngoja. Kwa hiyo hii hapa inaitwa kitami. Kinaitwaje vile?
Kitamizi.
Sawa, nisikilizeni. Nilikuwa napanga mayai kwenye kitamizi. Hii mashine mnaweza kuiona kama kabati au friji, lakini sio, ni kitamizi. Mashine hii hutengeneza mazingira sahihi kwa ajili ya mayai kutamiwa na kutotolewa.
Najua maana ya kutotoa. Ni pale kifaranga kinapotoka kwenye yai. Lakini sijui maana ya kutamia. Alafu, mimi naitwa Koba. Mimi nakufahamu, lakini sijui kama wewe unanifahamu.
Na kufahamu Koba. Na kukujibu swali lako, ni kama alivyosema Mama Kuku. Mayai huhitaji joto la kutosha ili yaweze kubadilika kuwa kifaranga. Kwa hiyo, kutamia ni kitendo cha ndege, kwa mfano kuku, anapolalia mayai yake kwa ajili ya kuyapa joto ili baada ya muda yatotoe vifaranga. Tunaiita hii mashine kitamizi kwa sababu, kama mnavyofahamu, mama kuku hawezi kutamia mayai mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo, mashine hii hufanya kazi ya mama kuku. Njoni, niwaonyeshe jinsi ya kuitumia.
Oh, Anti Mema, asante sana. Kila tunapokuona tunajifunza kitu kipya.
Asante Kibena.
Unaweza kutufundisha teknolojia nyingine zinazotumika kwenye ufugaji unazozitumia hapa shambani kwako?
Ndiyo, kabisa.
Aunt Mema, samahani kwa kukukatisha.
Usijali Amani.
Nimependa sana teknolojia unazotumia kwenye ufugaji na ulichotufundisha, lakini leo tumekuja hapa ili utusaidie kufumbua fumbo. Eti, unaweza kutuambia hiki ni kitu gani?
Ndiyo, naweza kukuambia. Mmekipata wapi?
Rafiki yangu Zuri amenitumia kama zawadi ya birthday, lakini nikashindwa kujua ni kitu gani. Kwa hiyo nikampigia simu kumuuliza. Akaniambia hili ni fumbo na natakiwa nilifumbue kabla ya saa 12 za jioni kwa kumwambia hiki ni kitu gani. Ndio tukaamua kuja hapa kupata msaada wako.
Lakini Amani, kwa nini michezo yako ituzuie kujifunza vitu vya maana?
Hatukuja hapa kwa ajili hiyo Kibena.
Lakini Amani, huwezi ku...
Watoto, ni sawa, nimewaelewa. Amani, hata mimi pia napenda mafumbo.
Kweli?
Sana. Nilipokuwa mdogo, baba yangu alikuwa akitupatia mafumbo mimi na kaka zangu. Moja ya kitu nilichojifunza ni kwamba mafumbo hufurahisha na kuchangamsha akili zetu. Lakini ili kufurahia mafumbo, inabidi utafute majibu wewe mwenyewe.
Lakini Aunt Mema, rafiki yangu Zuri hakunizuia kuomba msaada.
Ni sawa, lakini wanasema ushindi huwa mtamu zaidi mchezo unapokuwa mgumu. Ningependa sana fumbo hili likufurahishe kama mimi nilivyokuwa nafurahia mafumbo ya baba yangu. Mnaonaje na nikiwapatia fumbo? Kisha mkifanikiwa kulifumbua, Amani, zawadi yako itakuwa ni kukuambia hiki ni kitu gani. Na Kibena, nitakufundisha kuhusu teknolojia mbalimbali ninazotumia katika ufugaji hapa shambani kwangu.
Sawa.
Vizuri, nisubirini hapa, nakuja. Mko tayari watoto?
Ndiyo.
Ndio. Vizuri. Koba, chukua hii karatasi, isome kwa sauti.
Inasema, jina langu ni MOO. Wimbo ninaopenda ni Mo. Nipo nyumbani kwangu. Njoo.
Vizuri. Je, mmeielewa?
Hilo ni fumbo?
Ndiyo Kibena. Kama mnavyoona, nafuga aina mbalimbali za wanyama hapa shambani kwangu, na kila aina ya mnyama nimemtenga kwenye banda lake. Hili fumbo ninalowapatia linawataka mlisome na mgundue banda gani mnatakiwa kwenda na pia kufanya kitu gani. Naamini mnaweza kulifumbua pamoja.
Ndiyo.
Ndiyo.
Vizuri, mnaweza kuanza. Kwaherini.
Kwa hiyo tunaanzia wapi sasa?
Unaweza kusoma hiyo karatasi tena?
Jina langu ni MOO. Wimbo ninaopenda ni Mo. Nipo nyumbani kwangu, njoo.
Jina langu ni MOO. Hiyo inaweza kuwa ni kifupi cha jina. Sikia, mimi naitwa Amani Erasto Kajuna. Kifupi cha jina langu ni A kutoka kwenye Amani, E kutoka kwenye Erasto na K kutoka kwenye Kajuna. Kwa hiyo kifupi cha jina langu ni A, E, K.
Inamaanisha Anti Mema huwapa majina wanyama wake. Na moja ya wanyama wake anaitwa MOO. Ni mnyama gani huyo?
Subiri, nadhani MOO atakuwa ni ng'ombe.
Ng'ombe, kwa nini?
Pengine Koba hajasoma fumbo linavyotakiwa kusomwa. Pengine linatakiwa kusomwa kama hivi. Jina langu ni Mo. Wimbo ninaupenda ni Mo. Nataka tuongee, nipo nyumbani kwangu. Njoo.
Ndiyo, Mo ni mlio wa ng'ombe.
Du, mna akili. Twendeni kwenye banda la ng'ombe haraka.
Tumefika.
Kuna ng'ombe wengi sana hapa.
Ni ng'ombe wanne tu Amani. Haya, tuingieni ndani sasa. Amani, twende. Mbona umesimama nje?
Nakuja. Endeleeni tu. Nakuja.
Amani, nimeshajua kinachoendelea. Unaogopa ng'ombe, sio? Lakini uko na sisi, huna sababu ya kuogopa.
Na pia wewe ni jasiri sana Amani, na ujasiri wako umetusaidia kufanikisha mambo mengi sana.
Unaweza Amani. Njoo, njoo tufumbue fumbo pamoja.
Sawa.
Jamani, angalieni.
Chupa tatu za maziwa.
Lakini hazina maziwa. Kuna vipande vya karatasi kwenye kila chupa.
Labda karatasi zina ujumbe kwa ajili yetu. Tuzitoe.
Yangu ina maandishi, inasema naandaa vinywaji.
Hata yangu pia inasema mpate chupa ya maziwa.
Yangu inasema kwa ajili yenu wageni wangu, njoo.
Inamaanisha nini?
Nadhani moja ya hizi karatasi inajaribu kutuambia cha kufanya.
Na vipi kuhusu karatasi mbili?
Pengine zipo kwa ajili ya kutuchanganya, kama ilivyokuwa kwenye kifupi cha jina.
Sasa ipi ni sahihi?
Na hilo ndo fumbo la kufumbua Koba. Unaweza kusoma tena?
Ndiyo, naandaa kinywaji. Je, umepata jibu?
Unajua, ng'ombe hutengeneza maziwa. Labda karatasi ya Koba ndio inatukumbusha hilo.
Halafu
sijui, tunatakiwa tufumbue hili fumbo pamoja Koba.
Ngoja nisome yangu, mpate chupa ya maziwa. Amani, unaweza kusoma yako?
Kwa ajili yenu wageni wangu, njoo.
Labda ng'ombe anajaribu kutuambia tuchukue maziwa.
Tunapata wapi maziwa? Chupa hizi hazina maziwa.
Labda tunatakiwa kukamua maziwa ya ng'ombe.
Kukamua maziwa ya ng'ombe? Haiwezekani. Ah, ili fumbo ni gumu sana jamani. Sijui kama tutaweza kulifumbua.
Hapana, usikate tamaa Kibena. Tunaweza kulifumbua. Yaani, vipi kama Koba alikuwa sahihi?
Tara, tara. Tara, tara. Vipi kama Koba yuko sahihi? Vipi kama njia ndo hii? Vipi kama hii ndo jinsi ya kutatua fumbo? Kwa sababu ni sentensi mbili tu zinazoleta maana. Pata chupa ya maziwa na andaa vinywaji. Lakini sentensi yangu haileti maana kabisa. Kwa ajili yenu wageni wangu, njoo. Yaani hata sentensi haijakamilika. Lakini labda tunaweza kupanga maneno ili kufanya sentensi kamili. Na maanisha vipi kama Koba yuko sahihi? Vipi kama njia ndo hii? Vipi kama hii ndo jinsi ya kutatua fumbo? Vipi kama Koba yuko sahihi? Vipi kama njia ndo hii? Vipi kama
Tara, tara. Tara, tara.
Wow, Inasema kinywaji kwa ajili yenu wageni wangu.
Tumepatia. naandaa
Njoo mpate chupa ya maziwa. Sasa nimeelewa Amani. Tunatakiwa kukamua maziwa ya ng'ombe.
Kati yetu hakuna aliyewahi kumkamua ng'ombe maziwa. Tutawezaje?
Niliwahi kumwona Mzee Kigo. Kwanza alisafisha chuchu za ng'ombe kwa kutumia maji ya uvuguvugu, kisha akaweka ndoo chini ya chuchu za ng'ombe na kuanza kukamua.
Unadhani ni rahisi kama unavyoongea? Sidhani kama hivyo ndio jinsi ya kukamua maziwa ya ng'ombe.
Ndiyo, tunakamua maziwa ya ng'ombe hivyo.
Aunt Mema,
umetushitua. Ulikuwa hapo muda wote?
Hapana, sio muda wote. Nimekuja kuangalia mnaendeleaje. Hongereni, mmefanikiwa kufumbua fumbo.
Asante. Tumefumbua pamoja, lakini Amani alikuwa na kasi zaidi ya kufikiria majibu.
Oh, unajisikiaje Amani?
Najisikia vizuri sana Aunt Mema. Ni raha sana kufumbua fumbo.
Vizuri.
Aunt Mema, umesema hivi ndiyo namna ya kukamua maziwa ya ng'ombe?
Ndiyo, lakini mimi hutumia teknolojia.
Teknolojia? Kwenye kukamua maziwa ya ng'ombe?
Ndiyo Kibena.
Aunt Mema, kipi kingine tusichokijua kuhusu teknolojia kwenye ufugaji? Inaonekana kuna vingi sana.
Ni kweli, teknolojia inaweza kufanya vitu vingi sana kwenye ufugaji. Kwa kifupi, inaweza kufanya karibu kila kitu ambacho mfugaji hufanya. Lengo ni kumrahisishia kazi mfugaji ili aweze kufanya kazi zake kwa haraka, ubora na kupata faida zaidi kutokana na ufugaji wake. Kwa mfano, Ukitumia mashine ya kukamulia maziwa ya ng'ombe, unaweza kukamua ng'ombe wengi ndani ya muda mfupi na kwa ubora zaidi kuliko unapokamua kwa mkono.
Kwenye ufugaji kuna njia mpya kuboresha mbinu za kazi. Teknolojia zipo kutusaidia kufanikisha kazi zetu. Kukamua maziwa, kusafisha wanyama, kutotolesha mayai na kupima afya. Teknolojia zipo kutusaidia kufanikisha kazi zetu. Teknolojia kwenye ufugaji. Teknolojia kwenye kilimo. Teknolojia zipo kutusaidia kufanikisha kazi zetu.
Aunt Mema, je, kuna teknolojia yoyote tunayoweza kutumia kuongea na wanyama?
Kwa sasa hakuna, Koba, lakini teknolojia inakuwa kila siku. Huenda siku moja wewe utakuwa mwanasayansi na utatengeneza teknolojia ya kusaidia wafugaji kuzungumza na wanyama wao.
Itapendeza sana.
Lakini kwa sasa kuna teknolojia nyingi zinazotumika katika ufugaji. Kuna teknolojia ya kuwapatia wanyama chakula, teknolojia ya kusafisha wanyama, teknolojia ya kuwapa dawa na matibabu na zaidi.
Tafadhali tufundishe kuhusu teknolojia zote hizo, Anti Mema.
Usijali Kibena. Tena umenikumbusha kuhusu zawadi nilizoahidi kuwapatia baada ya kufumbua fumbo. Amani, hii zawadi uliopewa na rafiki yako ni filimbi na imetengenezwa kwa kutumia pembe ya ng'ombe. Filimbi hii hutumika kama ala ya muziki katika baadhi ya tamaduni duniani.
Wow, asante sana Aunt Mema.
Karibu Amani.
Anti Mema, nina swali.
Ndiyo Kibena?
Tulikuwa tunacheza au tunajifunza? Kwa sababu unaona nimejifunza sana, lakini pia nimefurahi.
Hilo ndio lilikuwa lengo langu. Sikutaka kumpatia Amani jibu la fumbo lake moja kwa moja kwa sababu Kibena ulikuwa na mtazamo kwamba kujifunza hakutakiwi kuwa jambo lenye kufurahisha. Ndiyo maana nikawapa fumbo nikiamini mwisho litakusaidia kubadilisha mtazamo wako.
Mambo Amani, nadhani hujapiga kuomba msaada.
Msaada wa nini? Nimefumbua fumbo lako.
Oh, kazi nzuri Amani.
Kabisa. Naomba usiniulize nimehudumia ng'ombe na mbuzi wangapi kufumbua fumbo lako.
Ng'ombe na mbuzi, niambie zaidi.
Hapana, sio leo Zuri. Leo nataka kufahamu kwa nini ulinitumia zawadi hii.
Filimbi? Aha, sawa. Ni kwa sababu tulipokuwa kambini ulikuwa ukiniambia jinsi gani kutokuwa na ala za muziki kunavyozuia kutengeneza muziki. Lakini zamani watu walitumia vitu vinavyowazunguka kutengeneza muziki. Vitu kama vile miti, ngozi za wanyama, pembe za ng'ombe na kadhalika. Nadhani hata sisi tunaweza kutumia vitu vinavyotuzunguka kutengeneza muziki.
Asante Zuri, wewe ni rafiki mzuri. Kama jina lako.
Na zawadi yako iko njiani inakuja. Unaweza kuotea ni nini?
Huu sio muda wa mafumbo Zuri. Niambie umeniandalia zawadi gani?
Utaiona ikifika.
Did you like this video and want to watch more? Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters.
What are you waiting for?
Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.